Mtazamaji, umeshawahi kujiuliza ni kina nani haswa wanaoshiriki katika vita vya kijamii na hata wizi wa mifugo? Kwa mara nyingi basi ni vijana waliopuuza masomo na kujiingiza kwenye maisha ya kihuni. Lakini kinyume na dhana hii, vijana watatu kutoka kaunti ya Pokot wameacha maisha ya umorani na hivyo basi kuweza kutafuta masomo. Mwanahabari Saida Swaleh anatueleza jinsi walivyoafikia uamuzi huo.
Peleleza mianga midogo miwili inayotoka kwenye tochi, miangaza inayotumiwa na vijana hawa wawili kumulika kwenye vitabu vyao vya shuleni. Hawa sio wanafunzi wa kawaida, maisha yao yakiwa kama kurasa za kwenye simulizi ya tamthilia. Miaka kadhaa iliyopita, vijana hawa kutoka Pokot Magharibi, amini usiamini, walishiriki pakubwa katika vita vya kijamii na haswa kuiba mifugo ya jamii jirani.
Vile nilienda tu raid mara ya kwanza, nilikuwa ni mtoto, vijana vijana tu tukaanza kujisanya. Sisi tulikuwa tumeshikwa tu kama watu wenye, wakati watu wanapigana sisi tulikuwa tunaleta ni mifugo. Wakati wanaendanga wengine akileta mifugo, wengine akipigana. Hasa nilikuwa na bunduki ya baba yangu moja, nikapeleka, nilikuwa tu nimesema marasasi. Wakati tulikuwa tukienda hasa huko mahali pengine anaitwa Nabila tu. Hata tukienda huko, tukienda tulianza tu, hatukuambiwa, hatukuambia mzee. Kwa sababu lazima wanapitia kwa mzee ndio aende.
Ikawa ndio maisha yao ya kila siku, japo kila baada ya kunusurika kutoka kwenye shambulizi waliapa kutorudia kuyahatarisha maisha yao, lakini haikuwa dawa, ilikuwa ni tabia iliyokosa kuirekebisha, ila shambulizi hili halikufua dafu.
Siku hiyo ndio nilikuja kwenda shule kwa sababu niliona life kifo ikikuja na hakuna jinsi ungeepa risasi. Lakini kwa sababu si Mungu hakutaka nikufe siku hiyo, sikukufa. Nikakuja straight.
Akakata kauli baada ya kulazimishwa kuoa ili achunge boma la babake.
Nishinda kama ni chakula iko shule, kwa sababu wanaibia juu ya chakula. Unajua kwa huko hasa Wapokot, ng'ombe si yako, ng'ombe ni yako leo, ya kesho ya mwingine. Yako ni leo, yako ya kesho ni ya mwingine. Nikasema hii itaisha na itaisha tu kabisa. Kwanza kama saizi watu wamedevelop, elimu iko high, saizi security provide itaenda kila mahali. Na baada hiyo wachunge kila kona, tutaanzia wapi? Si maskini itaanza.
Kiguu na njia wakatoroka nyumbani kwa hofu ya kupokonywa nafasi ya kusoma na kuelekea eneo la Kapenguria walikojisajili kwenye shule ya Exodus Rescue Educational Center.
Hawa wasichana sasa wakisoma, nani ataoa hawa? Ndipo nikaona afadhali nichanganyishe iwe vijana kwa wasichana. Wakati wasichana wanamaliza tayari wako na elimu na wasichana na wanaweza kuoana.
Ni katika safari yao ya kutafuta elimu itakayowapa nuru wa mustakabali wao walikokumbana na changamoto chungu nzima. Mathalan, iliwabidi kuishi kwenye chumba hiki wanachobambanya kulipa ili kuendeleza masomo yao.
Yetu ya muhimu ni ya shule tu ya saa 7. Usiku ni kubahatisha tu. Kama jana tulipata jamaa ingine katupee 20 bob, tukaenda hiyo kununua hiyo unga ya kwata hiyo. Alafu tukaomba hiyo mama mafuta kidogo, tukaomba jamaa mwingine makaa katupee. Siku ya jana ikalala hivyo. Sijui leo tuanzia wapi na tunamalizia wapi.
Chumba hiki hutumiwa na wanafunzi watatu, wote wakiwa wameacha mambo ya vita na kutafuta masomo
Tunafanyanga usiku. Alafu inatusaidia, inamulikia kila mtu. Mtu akisema unimulikie unafanya hivi. Hivi.
kwa udi na uvumba. Kwa mfano, tochi walizonazo ni mbili tu, lakini pale wote watatu wanataka kufanya marudio ya shuleni, hali huwa hii.
Hatuwezi ati tukakata tamaa turudi huko tena. Pana juu tukienda huko hakuna chenye tutaenda kufanya tena. Ila ni kukata makaa ama ni kufanya nini. Tumeamua tu tuvumilie.
Ari yao imewafanya kuishi maisha ya pata potea. Leo wanacho, kesho wanashukuru Mungu, lakini ni ari hii hii inayowafanya kutoyapa masomo yao kisogo.
Na karibu huko unaelekea kupata mahali iko destination ya kufika. Hiyo nini itakuwa ukienda kujilaumu baadaye. Tunaambiana kwamba hakuna wanaume, hii ndio maisha tukipatana kazi. Tukikuwa tu tukiwa starehe yetu tunakumbuka hii maisha, tukikunywa tu poa ama tukifanya nini tukiwa kazi yetu. Ukiwa ofisi fulani unanipigia wewe jamaa wangu, kuja tukutane mahali fulani, kaya poa. Saizi hakuna maana tujiseme ati wanaume. Unaona hii maisha imekuwa ngumu bwana.
Ni dhahiri kuwa mui huwa mwema wakiwa wameyaacha maisha ya bunduki nyuma na Waamini kuwa kupitia kudra za Maulana elimu itakuwa ndio ufunguo wao. Saida Swaleh, KTN Leo.